Sasa miungano ya waajiri nchini FKE imewaagiza waajiri wote wasiwatoze wafanyikazi wao ushuru wa nyumba za bei nafuu. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ushuru wa nyumba na kutaja kuwa ni kinyume na katiba kama ilivyofanya mahakama kuu. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Forever, solidarity forever.
Ni tabasamu kwa nyuso za wafanyikazi nchini baada ya mahakama ya rufaa kupiga teke ushuru wa nyumba za bei nafuu kama ilivyofanya mahakama kuu. Sasa muungano wa waajiri nchini FKE umetoa kauli yake ukisema kuwa kwa kuzingatia amri ya mahakama, tunawashauri wanachama wetu wasikate ushuru wa nyumba isipokuwa mahakama ya rufaa itoe uamuzi vinginevyo baada ya kusikilizwa kwa rufaa ya msingi au kwa namna nyingine iwapo serikali itapinga uamuzi huo wa mahakama ya juu. Katika uamuzi wao, majaji watatu Lydia Achode, John Mativo na Paul Gachoka wamekataa kuipa serikali muda zaidi, hivyo kuamua utozaji wa ushuru wa nyumba za bei nafuu kusitishwa mara moja. Majaji hao aidha wamesema kuwa ushuru huo ulitekelezwa bila mwongozo wa kikatiba bunge lilipopitisha sheria ya ushuru wa mwaka wa 2023. Wakenya wamekuwa wakitozwa ushuru ya asilimia 1.5 ya mishahara yao kwa minajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Sasa rufaa iliyowekwa na serikali imetupiliwa mbali, huku mahakama ya rufaa ikiongeza kuwa iwapo kutakuwa na rufaa kwenye mahakama ya upeo, rufaa hizo zisikizwe haraka ili masuala yaliyotolewa kwenye rufaa hizo yaweze kutatuliwa kwa ukamilifu. Majaji hao wanadai kuwa uamuzi waliofanya Ijumaa hii ni wa kuziba ufa, kwani baadhi ya maamuzi mazito ambayo yatakuwa yamefanywa kwa mujibu wa sheria zinazolalamikiwa hayawezi kubatilishwa. Tayari miungano tofauti ya wafanyikazi wakiwemo madaktari wa KMPDU, muungano wa TUC na UASU sasa wametoa kauli zao wakitaka pesa ambazo tayari zimekatwa kwenye mishahara ya waajiriwa zirejeshwe mara moja.
We demand all house levy deductions to be refunded with interest immediately. We demand the courts to be respected by the employers just like the employees do. Any employer, person or entities who deduct this illegal tax from the worker's salary will bear individual responsibility.
I want to put lecturers on the lookout. Check your payslips. If you see this illegal deduction this month, go out and strike. All public employees who are affiliates of TUC, can you check your payslips? If you see this illegal deduction, go out and we shall lead you and we strike and paralyze services.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.